Kushukuru tena kwa vile ambavyo naendelea kuwa nami na ninakualika tena katika siku nyingine, ikiwa ni mfululizo wa masomo ya Juma la Maombi la Uamsho na Matengenezo. Karibu tuwe pamoja katika mada yetu kuu inayosema mwanafunzi katika mwendo. Ni kusalimu kidogo na ile salamu yetu, elimu, safari yenye tumaini. Basi Mungu akubariki sana. Leo ni siku ya tano na somo letu linasema mwanafunzi na changamoto. Ni siku ya tano na somo letu linasema mwanafunzi na changamoto. Kumbuka tunajifunza juu ya visa vya Paulo, tunajifunza juu ya safari ya Paulo na yale aliyoyapitia, tukialinganisha na safari ya mwanafunzi na mwisho kuona kama Paulo alishinda, basi na mwanafunzi anaweza akashinda, akakamilisha huu mwendo wa elimu, akakamilisha pia mwendo wa kusudi la maisha yake hapa duniani kabla hajalala au kabla Yesu hajaja mara ya pili. Basi karibu rafiki yangu, tusonge mbele kwa pamoja na Mungu atubariki sote. Mungu atuongoze. Rafiki, safari hii ina changamoto. Safari ya Paulo ilikuwa ni safari yenye changamoto sana, na kupatia kazi hii ukasome kitabu cha Wakorinto wa pili, au hapo ulipo unaweza ukafunua Biblia ukasoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 11 kuanzia mstari wa 23 hadi 33. Paulo alipitia changamoto. Alikumbana na mambo mengi ambayo yalikuwa yanakuja kama vikwazo katika safari yake na katika kusudi la maisha yake la kumhubiri Yesu. Haikuwa rahisi. Soma utagundua haikuwa rahisi. Alipigwa, alipitia adha, taabu, dhiki, hatari, maumivu, njaa. Alipitia mengi, lakini bado katika yote alisonga mbele. Alisimama, akapambana kiume, akimtegemea Mungu, na kwa neema ya Mungu akashinda. Rafiki, changamoto zipo. Paulo alikumbana na changamoto, lakini alishinda. Ndiposa anasema maneno haya. Hebu tusome ili fungu, haya mafungu. Wafilipi 4 mstari wa 12 na mstari wa 13. Tunasoma Biblia inasema, najua kudhiriwa tena najua kufanikiwa. Katika hali yoyote na katika mambo yoyote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wafilipi 4:12 na 13. Paulo anatuambia anaweza mambo yote, amefundishwa kuzikabili changamoto zote na hatimaye imefikia hatua anayaweza mambo yote katika yeye amtiaye nguvu. Rafiki yangu mwanafunzi, nahitaji kuzungumza na wewe. Jambo la kwanza ninalotaka kuambia ni kwamba kitendo cha wewe kumtumikia Mungu hakiamui wala kuhakikisha ya kwamba hautapitia changamoto katika safari yako ya elimu. Changamoto zipo. Mfano, kufeli kupo, kuugua kupo, kukejeliwa kupo na mengineo mengi yapo. Hata hivyo, katika hayo yote kuna kusudi.
Hakuna chochote kitakachotokea kwa bahati mbaya. Katika kila jambo kuna kusudi. Wakati fulani Mungu anaweza akaruhusu ufeli licha ya kusoma kote na kupambana kote unakopambana. Na kwa kweli nimekutana na marafiki zangu wanafunzi ambao wakati fulani wamefeli sana hadi kufikia hatua wanakata tamaa. Wanajitahidi kusoma, kupambana, lakini wanajikuta wakifeli. Wanasoma, wanaelewa, lakini mitihani inapokuja wanafanya vibaya. Vipo visa vingi, ni vingi, lakini hakuna kisa hata kimoja ambacho hakina kusudi. Hakuna hata jambo moja ambalo ni la bahati mbaya tu. Katika yote kuna kusudi. Kwa kweli ni kusudi jema. Rafiki, unaweza ukawa unafikiria sana kuajiriwa wakati fulani, ili Mungu kukuondoa kwenye hilo wazo, anaweza akaruhusu ufeli ili ujione kabisa huwezi tena, na ndipo kutoka hapo aamshe wazo ndani yako la wewe kutengeneza fursa za ajira, ujiajiri na kuwaajiri wengine. Rafiki, ni vema kumshukuru Mungu katika changamoto. Ni vema uruhusu changamoto ziamshe moyo wa shukrani ndani yako. Tunapojifunza kwa watu wengi ndani ya Biblia, mfano Ayubu na watu wengine ambao katika maisha yao Mungu aliruhusu wapitie changamoto kama Daudi, tunagundua kitu kimoja kwamba sio kila wakati Mungu aliruhusu wajue maana wa yale waliokuwa wanayapitia mwanzoni, isipokuwa mwishoni ndipo Mungu aliwafunulia. Na wao walipotambua makusudi mema ya Mungu kupitia kile alichoruhusu wapitie, kupitia njia alizochagua wazipitie, walimshukuru na kumtukuza. Yusufu, baada ya kugundua kwamba Mungu alikuwa na kusudi kupitia kwa ndugu zake kumuuza, aliwaambia, sio nyinyi mlionileta huku, ni Mungu alinileta kwa kusudi maalum kabisa. Rafiki, huwezi ukalijua kusudi la Mungu mwanzoni, huwezi ukalijua kila wakati. Kwa neema anaweza akachagua kukufunulia ulijue, lakini hata usipolijua, jifunze tu kuwa mwenye shukrani kwa Mungu. Usikate tamaa. Mshukuru Mungu kwa ajili ya changamoto unazozipitia. Muombe tu Mungu akusaidie kujua, je, katika hii changamoto anayoruhusu uipitie, ana nini anahitaji kukufundisha? Je, ni nini anakikusudia kwa maisha yako? Muombe Mungu akusaidie rafiki. Mtangulize Mungu rafiki. Mungu ni mwema, ni mwema sana, na njia zake zote ni za haki. Mambo yake yote huyatenda katika haki. Muombe akutangulie. Muombe tu akusaidie kujua. Usilie, usinung'unike wala usilaumu. Muombe akusaidie kujua kusudi lake ni nini. Yumkini shule uliopo leo haikuwa ni kusudi lako kuwapo hapo. Hukuichagua wala hukuhitaji hata kupangwa hapo, lakini imetokea umepangwa. Je, ukate tamaa, ulie, unung'unike na kulaumu? Hapana. Mungu huona yale tusiyoyaona.
Mungu hujua kile tusichokijua. Ni vema kujikabidhi kwake na kukubali kama Bwana umenileta hapa, basi nipe neema ya kuishi hapa, nisaidie kujua pia makusudi yako ya kuwepo hapa na uniwezeshe kuyatenda. Hilo linaweza likawa ni bora sana rafiki yangu kuliko kulia, kunung'unika na kulaumu. Fanya hivyo, muombe Mungu, tangulize Mungu rafiki yangu. Mungu hata kuacha, Mungu hata kupungukia. Mtangulize, analo kusudi. Yumkini changamoto unayoipitia leo ndipo mahali anapokuandaa kuwa vile alivyokusudia uwe. Ndio shule anayoitumia kukuandaa kufika pale alipokusudia uwe, kukupa ujuzi ule anaohitaji uwe nao, kuondoa taka ile aliyokusudia iondoke maishani mwako. Ndipo mahali ambapo amechagua huenda kudhihirisha udhaifu wako, kwamba udhaifu wako ujulikane, alafu uone nafasi ya kuelekea kwake ili akusaidie. Ndipo mahali anapohitaji pengine kuunoa uwezo wako. Usilie kwa kufeli, usilie kwa kuharibu. Huenda Mungu angekupa ushindi mwanzoni, usingefika kule mwishoni, lakini kwa sababu ya wema wake, huenda kuna ushindi mzuri amekuandalia mwishoni, hivyo anangoja tu wakati ufike. Yumkini anaruhusu changamoto zikupe hasira na nguvu ya kupambana ili kufikia hatua ya kutoa matokeo yale aliyoyakusudia uyatoe. Yumkini huenda angekupa ushindi hapa mwanzoni ungebweteka. Rafiki, kuwa kupitia kwa hizi changamoto, usidumae kupitia kwa changamoto unayoipitia. Leo jifunze kutafuta mapenzi ya Mungu. Leo jifunze kuwa mwenye shukrani. Shukrani ni bora sana. Mshukuru Mungu kwa ajili ya hiki alichokupatia. Usikimbilie kile asichokupatia, kwa sababu kinaweza kikawa ni hatari kwa maisha yako. Mungu akiona unahitaji kingine atakuletea. Akiona upo uhitaji atakileta. Rafiki, jikabidhi kwa Mungu, mtegemee Mungu, jisalimishe kwa Mungu, uache akutumie kwa utukufu wake na chini ya mapenzi yake. Pambana rafiki yangu, usiruhusu changamoto kuimaliza hatima yako. Pambana, tangulize Mungu, Mungu atakusaidia. Nikupe kisa changu, huenda kinaweza kikakutia moyo. Wakati nikisoma nilikuwa nikifaulu vizuri somo la hesabu. Ukatokea wakati nikafeli, nikashuka ghafla kiasi kwamba niliaibika na viboko pia nilichapwa. Sasa katika kupambana kutoka pale nilikuwa nikimuomba Mungu sana. Nilimwomba Mungu na mitihani kadhaa ilikuja, lakini bado sikupanda kufikia pale nilipokuwa nimefika na hata kufikia ufaulu ule wa juu kabisa nilioupata na kuongoza. Basi ikawa naumia nikiwaza, mbona Mungu namuomba, kupambana na pambana, nasoma, lakini mbona haniinui? Mbona hanisaidii kurejea tena pale? Kumbe Mungu alikuwa na wakati wake ambapo alihitaji kuniinua, sio tu mbele ya darasa langu, ila mbele ya walimu wote wa shule nzima na wanafunzi wengine. Aliungojea mtihani mkubwa ufike, na katika huo nilifanya, na tena nilikuwa nimekawia kuingia kwenye chumba cha mtihani, lakini nilifanya, na mwalimu katika kusahihisha alisema yeye mwenyewe mbele ya walimu wengine na wanafunzi kwamba alinisimamisha kwanza mbele ya wengine wote, akaniambia huyu kijana, akawaambia walimu wengine, huyu kijana nimesahihisha karatasi yake na kwa kweli sijaona mahali pa kukosesha. Nimetafuta kosa ila sikupata. Nilikuwa nimepata yote. Ilikuwa ni jambo ambalo lilinifanya nijisikie very proud. Nilijisikia fahari sana. Ndipo nikatambua kumbe Mungu huwa afanyi ule wakati ambao yani anaweza akatenda alafu tukajua sisi tu wenyewe kwamba ametutendea. Kuna wakati huwa anangoja afanye ili watu wajue kwamba ametutendea, ili nao wamtukuze Mungu. Rafiki, Mungu akusaidie sana. Mungu akutie nguvu. Naamini huenda kuna changamoto unapitia, huenda unafeli, huenda familia yako pia inapitia changamoto kiasi kwamba zinakuchanganya, huenda una changamoto za kihisia, una changamoto za kiuchumi. Changamoto zozote mkabidhi Mungu. Mkabidhi Mungu naye atakutegemeza. Umtwike Bwana fedheha zako naye atakutegemeza. Mtumaini naye atakufanyia. Rafiki, leo natamani nikuombee. Natamani pamoja na changamoto yako usimame. Natamani pamoja na changamoto yako umwambie Mungu, na wakati na mimi nikikuombea, alafu utulie ukimgoja aifanye kwa wakati wake. Kuna haja ya kumweleza sana, anaelewa. Rafiki, Mungu akutie nguvu unapopambana. Yumkini unafeli, usikate tamaa. Huenda kuna ushindi mkubwa unakuja katika ule mtihani mkubwa. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Mungu atakupigania. Pamoja na changamoto yako, Mungu atakupigania. Sasa naomba nikuombee. Asante Baba kwa ajili ya mtoto wako. Asante kwa kuwa nasi tena katika somo hili. Baba, kwa namna ya pekee ninaomba kwa ajili ya mtoto wako huyu anayenisikiliza na kunitazama. Baba, unaifahamu changamoto alionayo. Unaufahamu ugumu ambao anaupitia katika hii changamoto. Unafahamu jinsi anavyokosa utulivu. Unafahamu hali zote. Hata hivyo, nashukuru kwa sababu katika hii changamoto una kusudi. Naomba umpatie nguvu, ujasiri na uvumilivu wa kukungoja katika hii changamoto. Naomba umsaidie kuyajua makusudi yako kupitia kwa hii changamoto. Muimarishe katika safari yake ya kielimu. Baba, mpiganie yeye na familia yake, yeye na malengo yake, mpiganie usimwache. Mbariki, umlinde na kumwongoza katika safari yake yote ya elimu na maisha kwa ujumla. Ni katika jina la Yesu, amina. Mungu akubariki sana rafiki, na Mungu akutangulie. Mungu akushindie. Ni katika jina la Yesu, amina.